Wengi kwa sababu ya kutamkiana mambo mabaya, yale mabaya.
Ndiyo.
Na ngoja nikwambie kitu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hata hapo ulipo, kama unakumbuka kuna neno lolote baya lilitamkwa kwa ajili yako, litengue leo kwa jina la Yesu.
Ndiyo. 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 Amen.
Nasema libomoe leo kwa jina la Yesu. Hata unapoambia mtoto wako anafeli, hawezi, kataa. Sema mtoto wangu mimi anafaulu na atafanikiwa na atapasi.
Amen. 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 Amina.
Kataa habari mbaya.
Amen.
Wokovu ni kukataa habari
mbaya.
Mume wako amekuja ni mlevi
Ndiyo.
mpaka anapepesuka.
Ndiyo.
Mwambie mume wangu, yaani nashukuru leo hujanywa pombe.
Amen.
Leo hujalewa leo.
Ndiyo.
Atakwambia, he, sijalewa na nimekunywa. Anashangaa.
Amen.
Halo?
Amina.
Atajiuliza yale maswali.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa sababu siku zote
Ndiyo.
hata mbaya hapendi kuambiwa ubaya wake.
Amina.
Lakini ubaya unaondoka kwa wema.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo hii
Ndiyo.
ninatuma habari njema kwako.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Kazini kwako ninatuma habari njema.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Na wengine wanatishwa, hata makazini wanatishwa.
Ndiyo.
Bosi amesema wewe ni hivi ni hivi ni. Bosi amesema wewe ni hivi ni hivi. Kumbe saa nyingine ile ni habari mbaya tu umeletewa, kumbe bosi hajasema.
Amina.
Jifunze kukataa habari mbaya kwenye maisha yako.
Amen.
Unapojifunza kukataa habari mbaya kwenye maisha yako, utaishi maisha ya ushindi kila siku.
Ndiyo. Amina.
Ukikataa habari mbaya kwenye maisha yako, yani ukijifunza kuwa mtu wa kukataa habari mbaya kwenye maisha yako, utajikuta kila siku unaishi maisha ya ushindi.
Ndiyo. Amen.
Kila siku unaishi maisha ya kibali.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Amina.
Hesabu 13 mstari wa 31 hadi 33 nisomee.
Ninasoma kitabu cha Hesabu sura 13 mstari wa 31 hadi 33, na ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Hey.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, Hatuwezi kupanda,
Ndio. Ehe. Ehe. Wakasema nini? Hatuwezi Hey.
kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Ehe. Kwa maana wana nguvu Kuliko
sisi. 32.
Wangapi wanasema wachawi wana nguvu kuliko yeye? Mimi najua nina nguvu kuliko wachawi wote.
Amen.
Sio kama kuna mtu anaelewa hapa.
Amina.
Endelea pale. Ehe.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya.
Wakaleta habari mbaya.
mbaya Ya ile nchi waliopeleleza.
Endelea. Yale nchi Hey.
Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Hey. Warefu mno.
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Kama mapanzi,
Amina.
Mpaka wanaosaidia maadui vile walivyowaona wao.
Ndiyo.
Habari mbaya.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sikutumi ukagombane na daktari.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Nenda kapime vizuri.
Amen.
Lakini daktari akisha ukaenda kupima vipimo akakwambia daktari, wewe una kansa, anakuandikia kabisa fulani jina lako, amekutwa na kansa, anaandika kansa.
Ndiyo.
Ukichukua ile karatasi ukatoka pale nje unafuta.
Amen.
Kwa imani unaweza ukachana ile karatasi cha cha. Mimi sina kansa kuanzia leo.
Ndiyo.
Kwa jina la Yesu. Nasema futa habari mbaya kwako.
Futa kwa jina la Yesu.
Nasema futa habari mbaya kwako kuanzia sasa. Jifunze kukataa habari mbaya.
Amen.
Yaani unakuta kuna mtu anasema kabisa, yaani unajua mimi unajua shida mimi pressure yangu haitaki nifunge vioo. Hata vioo vya gari natakiwa nivishushe.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana pressure yangu.
Ndiyo.
Yaani pressure yangu huwa haitaki disturbance.
Amen.
Haitaki usumbufu.
Ndiyo.
Sasa kama pressure yako unataka nani aichukue? Baki nayo mwenyewe.
Amina.
Usibinafsishe magonjwa kwenye maisha yako.
Amen.
Usiweke habari mbaya kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema nakataa habari mbaya.
Nakataa habari mbaya.
Sema nakataa habari mbaya.
Nakataa habari mbaya.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Wangapi wataka kunenepa mifupa yao leo?
Amina.
Nikupe siri nisikupe siri?
Tupe siri Baba.
Nikupe siri nisikupe siri?
Tupe siri Baba.
Uzima unakaa kwenye mifupa ya mtu.
Amen.
Ndio nimeshakupa siri, usingepiga makofi.
Amen.
Ndio maana walipotaka kuvunja mfupa wa Yesu,
Ndiyo.
wakakuta tayari rungu linaanguka chini lenyewe.
Amen.
Mifupa ya Yesu haikuvunjika.
Amina.
Haikuvunjwa.
Amen.
Kwa sababu mfupa ni uzima.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu anapoachilia afya ndani yako, hakupi tu kunenepa.
Ndiyo. Amina.
Lakini anaingiza uzima hadi kwenye mifupa.
Amen.
Ndio maana kuna watu wana magonjwa ya mifupa. Hujawahi kusikia?
Wapo.
Eh?
Wapo.
Ndio maana kuna daktari wa nini?
Wa mifupa.
Wa mifupa.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Lakini nataka leo ujitibu mifupa yako.
Amina.
Uwe mtu unayependa habari njema.
Amen.
Penda habari njema, kataa habari mbaya.
Amina.
Kataa habari mbaya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu aliongozwa na habari njema.
Amina.
Ndio maana ilifika mahali hata waliomsaliti Yesu akasema wasamehewe.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Kuna wakati Yesu alipita.
Ndiyo.
Labda tusome pale Luka Mtakatifu sura ya 9 51 hadi 56.
Luka Mtakatifu sura ya 9
Pale walipokataa kumkaribisha Yesu.
mstari wa 51 hadi wa 56.
Hey.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu.
Hey. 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 52.
Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake.
Hey.
Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali.
Hey. Sikiliza. Yaani wanafunzi kama vile ambavyo unaona mfalme au mkuu yeyote anapoenda mahali watu wanatangulia kuweka mazingira sawa sawa.
Ndiyo. Amina.
Naye Yesu alikuwa na timu ya mitume.
Ndiyo.
Alipokuwa anaenda mahali, alipokuwa anaenda kwa ajili ya injili, watu walikuwa wakitangulia, wanamwandalia, wanamtengenezea mahali pale.
Ndiyo. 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 Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa tusikilize zile habari za watu waliokuwa wanaenda kumtengenezea mahali. Tuendelee.
Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyoelekeza uso wake kwenda Yerusalemu.
54.
4. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana Yesu, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Eliya naye alivyofanya? 55. Akawageukia akawakanya akasema, hamjui roho ya namna gani mlionayo, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Amen.
Tumalizie mstari wa mwisho wa Samueli wa pili sura ya kwanza.
Daudi akamwambia yule kijana
Daudi akamwambia yule kijana, alimpa habari kwamba Sauli na watoto wake wamekufa.
aliyempa habari, ndiyo, umejuaje ya kuwa Sauli na Yonathan mwanawe wamekufa?
Tuendelee. Endelee.
Yule kijana aliyempa habari akasema, nalikuwapo kwa nasibu juu ya kilima cha Gilboa, na tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake, na tazama, magari na wapanda farasi wanamfuatia kwa kasi. Mstari wa 7. Naye alipotazama nyuma akaniona, akaniita, nikajibu, mimi hapa. Akaniambia, u nani wewe? Nikamjibu, mimi ni Mwamaleki. Mstari wa 9. Akaniambia, tafadhali simama karibu yangu, karibu nami ukaniue, maana shida imenipata, kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Mstari wa 10. Basi nikasimama karibu naye nikamuua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Kisha nikaitoa ile taji iliyokuwa kichwani mwake na kikuku kilichokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu. 11. Ndipo Daudi akashika nguo zake akazirarua, na kadhalika watu wote walikuwa pamoja naye. Wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanaye na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Mstari wa 13. Naye Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe?
Aliyempa habari, Watoka wapi wewe?
Akajibu, mimi ni mwana wa mgeni Mwamaleki. Daudi akamwambia, jinsi gani hukuogopa kunyosha mkono wako umwangamize Masihi wa Bwana Yesu? Ndipo Daudi akamwita mmoja wa vijana akamwambia, mwende ukamwangukie. Basi akampiga akafa. Daudi akamwambia, damu yako na iwe juu ya kichwa chako mwenyewe, maana umejishuhudia nafsi yako ukusema, nimemuua Masihi wa Bwana Yesu. Amen.
Sauli alimtenda mabaya sana Daudi.
Ndiyo.
Sana sana.
Amina.
Alafu wote walikuwa wapakwa mafuta.
Amen.
Tena Sauli ndo alitangulia.
Ndiyo.
Lakini unaona Sauli mpaka ifika mahali alikuwa na roho mbaya mpaka anataka kumchoma mkuki Daudi.
Amina.
Inabidi Daudi apige kinanda, apige, aimbe, aimbe, aimbe. Roho mbaya inaondoka kwa Sauli.
Ndiyo.
Lakini cha ajabu, siku Daudi amepata taarifa Sauli amekufa, roho yake iliuma.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Roho yake ilifanya nini?
Iliuma.
Iliuma.
Ndiyo.
Yule kijana Mwamaleki
Ndiyo.
alikutana na Sauli.
Ndiyo.
Sauli alikuwa ameshambuliwa kwa mikuki.
Amen.
Kwa alikuwa bado anapumua pumua, lakini hali ya kupona bado inaonyesha utata.
Ndiyo.
Sauli akamwambia yule kijana Mwamaleki, chukua mkuki nimalizie.
Ndiyo. Amen.
Kwa ule mkuki akauchukua yule kijana akammalizia, akamchoma Sauli.
Amina.
Sauli akafa.
Ndiyo.
Akachukua vitu vya Sauli akavibeba akamkimbizia Daudi.
Ndiyo.
Akamwona yule kijana na hema.
Ndiyo.
Daudi akamwambia nini? Akaanza kusimulia.
Ndiyo.
Nilimkuta Sauli hivi na hivi na hivi.
Ndiyo.
Akaniambia nimuue nimmalizie, nikammalizia.
Ndiyo.
Daudi akapatwa na hasira.
Amina.
Akasema, unawezaje kumuua Masihi wa Bwana?
Amina.
Unawezaje kumuua mpakwa mafuta wa Yesu?
Amen.
Ni laana kuua.
Ndiyo.
Ni laana kuua mpakwa mafuta wa Yesu.
Amina.
Kuna nchi na kuna mahali na kuna sehemu zingine siwezi kuzitaja.
Ndiyo.
Waliwahi kuua watu wanaopeleka Injili.
Ndiyo.
Mpaka ardhi zao zimelaaniwa kwa namna fulani.
Amen.
Ni kitu kibaya sana.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mtu aliyekuletea habari njema,
Ndiyo.
ukamtenda mabaya, ni kitu kibaya.
Amina.
Sauli alikuwa amekufa kwa sababu ya makosa yake.
Ndiyo.
Lakini tunaona Daudi hakufurahia kifo. Sema amen.
Amen.
Hakufurahia kifo cha ule cha mpakwa mafuta.
Amina.
Kwa hiyo alichofanya, alimchukua huyu kijana akamwambia, ni wewe umeua Masihi wa Bwana, umeniletea habari mbaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaagiza vijana na yeye mshughulikie, akauawa pale pale.
Amina.
Maana yake nyakati zile, nyakati zile za kina Elia, za kina Elisha, za kina Yoshua, za kina Daudi, za kina Suleiman, nyakati zile zilikuwa jino kwa jino, mkono kwa mkono.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. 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 Amina. Amina. Amen.
Yaani mtu akikamatwa na wizi anakatwa mkono.
Ndiyo. Amen.
Amekamatwa amezini, anawekwa hapo, wanakusanya rundo la mawe, yani mawe ndio inakuwa kaburi.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Anapigwa kwa mawe mpaka anakufa.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa maana nyingine hukumu ilikuwa mikononi mwa watu.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Lakini tunamwona Yesu tena alipokuwa na wanafunzi wake, aliwatuma kule Yerusalemu wamwandalie mahali, wamtengenezee mahali.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Watu wenyeji wa kule wakagoma kumkaribisha Yesu.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu wakarudi kwa hasira, wakasema haiwezekani, huyu mtu ametunyima sisi na Yesu kufikia kwake.
Ndiyo. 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 Amen. Amina.
Wakamshauri Yesu, tushushe moto kama Elia, waangamizwe kabisa.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Kuna watu huwa wanatenda mabaya,
Amen.
hata saa nyingine kwa kuhani.
Ndiyo.
Wakifika kuhani atashusha moto. Mimi sishushi moto.
Amen.
Yesu akasema,
Ndiyo.
hamjui roho mliopewa ndani yenu.
Amina.
Mmepewa roho ya kuokoa, si kuangamiza.
Amen.
Mmepewa roho ya kuokoa, si roho ya kuangamiza.
Amina.
Halo?
Amen.
Yesu aliwakataza. Kwa Yesu hakushusha moto kwa wale waliomnyima kumkaribisha.
Amina.
Ni kama hivi leo tunakwambia habari za Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunakwambia ufanye hivi.
Ndiyo.
Hutaki.
Ndiyo.
Hatukulazimishi.
Amen.
Hatushushi moto.
Amina.
Wala hatukupigi.
Ndiyo.
Tutaendelea na habari njema.
Amina.
Biblia inasema apandacho mtu ndio
atakachokivuna Ndiyo.
yeye mwenyewe. Mbaya huwa haombewi mabaya.
Amen.
Mbaya hata usipomwombea mabaya, mabaya yatampata kwa sababu ndicho alichopanda.
Ndiyo. Amina.
Na atavuna hicho hicho.
Amen.
Lakini wewe katika maisha yako, jifunze kuwa na habari njema.
Ndiyo. Amen.
Jifunze kuwa na habari njema.
Amina.
Kataa habari mbaya.
Amen.